Habari, karibu katika kipindi chetu cha The Mirror. Upo nami mtangazaji wenu Hilary Ndaisenga Raymond. Leo nipo na mgeni wetu mpendwa na ingependa nimpe mic ili aweze kujitambulisha kwa majina yake, kidato alichotoka. Aya, karibu mgeni wetu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Irene Yusuf Peter, mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya Fountain Gate Sekondari Dodoma.
Sawa, mgeni wetu anaitwa Irene Yusuf Peter. Irene, ni lini uliweza kugundua kipaji chako cha kudance?
Nilianza kugundua tangia nilivyokuwa darasa la tano.
Tangia ulivyokuwa darasa la tano. Je, Irene, ni kwa mfano labda ni dansa gani ambaye aliweza kukuinspire wewe mpaka ukaweza kukuza kipaji chako cha kudance?
Angel Nyigu.
Angel Nyigu. Yeah, huyu Angel Nyigu ni watu wengi ambao wameweza kuinspire naye. Haya, Irene, kuendana na kipaji chako wewe hapo cha kudance, ni faida gani ambazo umeweza kuzipata kwenye kipaji chako cha kudance ukiwa hapa shule?
Faida ambazo nimeweza kuzipata ni dancing ni kama kiburudisho kwa mimi hapa. Kwa sababu nikiweza kudansi hivi, yani naburudika mimi mwenyewe hivyo. Kingine na kukikuza, yani kama kupitia hapa shuleni kunatokea dance classes hivyo nakikuza.
Sawa. Kwa Fountain, yani Fountain imeweza kuhusikaje kwenye kukuza kipaji chako, au ni mambo gani ambayo Fountain ameweza kufanya ili aweze kukuza kipaji chako?
Kupitia hizi gradu labda naitwa, labda niende nikaperform hivyo. Kwa shule ya Fountain yani inakuza vipaji vya watoto wengi, ila kwangu mimi kwenye kudance hivyo kwenye gradu na labda yani kwenye dance classes hivi kurehearse, no practice makes perfect.
Kupitia nyumbani, familia, mama, baba wameweza kukusupport kinamna gani katika kukuza kipaji chako, Irene?
Kusema ukweli, wazazi wangu kwenye kipaji changu, yani tuseme kunisupport ndio ananisupport, ila sio sana. Ila mtu ambaye ananisupport sana ni kakaangu. Cause tuseme labda the latest challenge labda imetoka, atanionyesha hivi, atanionyesha dance style zake, then nitazi practice, then nikizimaster hivyo.
Haya, tukiachana na hayo, umeweza kubalance how kwa kipaji chako cha kudance na pia masomo, kwa sababu ukiangalia huko shule umewezaje kujimanage, yani ukawa kwenye kudance na pia ukawa pia unafuatilia masomo?
Muda wa masomo upo na ni mwingi sana, ila kuna muda wa eka tuseme. Kuna category ya music and tuseme culture. Sasa mimi nipo kwenye category ya music, ko naenda huko kupractice hivyo huo muda. Then other times ndo masomo nakuja kusoma hivyo nini. Kwa kipindi cha eka ndo natumia huo muda kwenye kudance.
Ni vipi Fountain wameweza kujibalance kwenye vipaji na elimu? Upo nami Hilary na Irene Yusuf.
Kwanza tunaanza katika walimu kwenye kupanga ratiba ya masomo na kwenye talents. Wamejitahidi sana kupanga hiyo ratiba. Kwa sababu kuna muda mwingine mwanafunzi anatakiwa akae chini asome kwa bidii ili aweze kupata matokeo mazuri, na kuna muda mwingine lazima ajifurahishe na kitu chake anachokipenda. Cha pili ni kwenye uongozi. Walimu wamejitenga katika uongozi wa talents. Kuna wengine ni walimu wa talents ambao kila mwalimu yupo katika category ya talents, labda kwenye singing, music, culture. Then wamejitahidi sana kuweka hiyo ratiba kwa sababu mwanafunzi anatakiwa awe na muda wa kukaa chini na kusoma, kwa sababu akiendekeza sana kwenye talents afu akawa anafeli kwenye masomo, lazima mwalimu amtoe kwenye talents na akampeleka kwenye masomo kwanza ili aweze kufaulu, then atamrudisha kwenye talents. Kwa hiyo wameweza sana kubalance hivyo.
Sawa. Ukiangalia kwa asilimia kubwa sana Shule ya Fountain Gate imeweza kujibalance kote kwenye elimu na pia kwenye vipaji. Tukiingia kwenye pati ya elimu, wewe kama mwanafunzi umeweza kupata faida gani katika shule ya Fountain kuweza kujikuza kielimu na kimaadili zaidi?
Walimu kwa wakati wa ufundishaji wanakuwa na ile bond na wanafunzi. Kwa hiyo unajua mwalimu akiwa anafundisha, ni vile anafundisha, ni anafundisha fulani hivi, mwanafunzi anakuwa anaelewa kuliko yule mwalimu anaye, yani anakuwa mkali, anakuwa anaogopesha, anakuwa na vitishio, yani mwanafunzi anakuwa haelewi vizuri. Na katika maadili kuna masomo mengine kama historia ya Tanzania maadili inatufundisha kwamba, inatuelezea kwamba mwanafunzi au mwanadamu au mtu lazima awe na maadili fulani ili aweze kuwa accepted na jamii. Kwa hiyo hilo somo linatufundisha sana katika sekta ya maadili.
Sawa, ukiachana na hivyo pia Fountain inajibase sana kwenye talents. Ni muhimu gani au ni juhudi gani ambazo Fountain ameweza kutumia katika kukuza kipaji chako endapo bado hakijakuzika ila bado ameweza kutumia effort kubwa sana?
Ni wameweka effort kubwa sana kwa kuweka hizi dance classes na hizi eka times sijui ni nini hizi, kwa sababu mwanafunzi lazima awe ana practice kila siku ili aweze kukuza kipaji chake. Tuseme yani ukimwacha mwanafunzi kama tuseme ka practice leo, labda wiki mbili zinakuja tena ana practice ile inakuwa sio sahihi, mwanafunzi anakuwa anasahau alichokipractice. Kwa hiyo imefanya juhudi kubwa sana katika hiyo.
Umeweza kuwa nami Hilary Ndaisenga Raymond kwenye kipindi chetu cha The Mirror. Nimeweza kuwa na mgeni wetu Irene Yusuf Peter ambapo tumeweza kuzungumza mambo mengi. Ameweza kuongelea kuhusu kipaji chake, juhudi ambazo Fountain ameweza kumpa kukuza kipaji chake. Tutakutana tena katika kipindi chetu cha The Mirror. Asante.